Si mchawi.
Wewe unafanya hide and seek usiku. Hiyo ni nini John kama ni wewe?
Juu unajua Night runner si mchawi. Ama
Si mchawi lakini ni pepo tu. Kimbia kimbia usiku kabisa.
unakimbia usiku
Kukimbia usiku umejuajua kidogo kitu saa 6 hapo.
Nakimbianga. Inaanzanga saa ngapi?
saa 6 ya usiku.
Ilianza kitambo.
Ah, ni juzi tu after hiyo shida ya kusahau sahau imeanza.
Hiyo inaenda kuisha leo hii.
Mambo vipi, dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umesubscribe, alafu usisahau kulike na kucomment. Asante. Mambo inakuwaje? Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. And subscribe bana, tunaelekea 100K subscribers, tumebakisha kidogo tukanyage 100,000. Huko TikTok make sure umenifollow 200K. Kawaida yetu ni kama kawaida. Facebook mnanisahau, bado tunaelekea 150,000. Kwa hivyo nawaambia subscribe, si ndio? Tuko Kisii ndani, tuko Gusiland, Gusinde.
Ngusiore, ngusiore bono iga.
Nawaambia bibi yangu ni Mkisii, mtaki kusikia.
Bono
Si ndio?
Saa hapa mimi omonto moroche motwe nakoroku Daniel,
Waambie kitu. Mtu mnaona mbele yangu anaitwa Daniel
alafu kwa Kikisii tu wananiitanga Tani.
Wakumoro Katani.
Saa na wale wenye wananijua huko kwingine wananiitanga Dante tu.
Dante mwenyewe. Dante Dante. Au sio?
Ni hivo.
Shida ni gani?
Manze mi kwangu,
Mwanafunzi wa Kisii University.
mi manze shida yangu tu ni kusahau sahau tu vitu.
My friend.
Lakini ulikuwa unajisaidia kwa msitu?
Hapa bwana najisaidia kidogo huko kwenu bwana, hamna choo bwana. Makosa sana.
Umetoka kujisaidia haja kubwa na ndogo.
Ai, hiyo nayo ni swali ya kliniki. So my friend, niko hapa. Masema daktari, daktari, nataka kukuona. Ni ndio huyu?
Sasa mi naitwa Dan,
Ulisema unaitwa nani? Nikumbushe
Ama tani.
Daniel ama Danstan.
yoyote unaweza ita tu Tani, Tani kwa Kikisii.
Tani, tani.
So my friend, niko hapa,
Uko live.
niko live. Nikuchambue ama ujichambue kwanza?
Manze acha tu nijichambue kwanza.
Hutaki kuchambuliwa.
Ukinidanganya utakuwa unafanya mistake. So kuwa brief and precise.
Sa unajua hata kaa nafanya mistake, bado shida tu ni kusahau sahau tu vitu.
Kumbe daktari anajua kizungu.
So
Naweza tu kuongelesha kitu kaa one minute tena nikuulize.
niko university.
Mi niko university.
Na unasahau.
Na aliingiaje university kama alikuwa anasahau? Ama hiyo kusahau ikuwa
Ilianza lini?
Ilianza kitu kaa after nisha mada fourth hapo.
Oh.
kama umepita mtihani.
Nilipita nayo. Sa nilikuwa na B plus yeah.
Ulipata B, uliniambia ulipata B, B plus.
Umeingia university umeanza kusahau sahau.
Nasahau sahau tu vitu.
Ni kitu ya kawaida kweli, ndugu yangu?
Mi sijui wewe unaona ni ya kawaida kweli?
Unajua university ndio unaenda ku
Mi naona ni kwa lazy. Naona ni kwa lazy daktari.
hiyo ni career, ni kama unacheza na pesa ya mzazi.
Ama si kwa lazy.
Usikie hadi nimesahau chenye tunaongelelea.
Ay, kijana ako sawa.
Ushasahau kile tunaongea. Hata akumbuke kenye tunaongea.
Na watu wa university wafange kofia ama wewe unafaa kwa nini? Hebu toa tu, ama uko na kipara unaficha.
Niko na kipara.
Naweza itoa. Najua ukiwa unafunga funga hivyo mambo yangu haishiki vizuri ya mtoto wa university fire asoe wase, kofia ni ya wasee kama mimi. So
Kuna wachukuu.
niko na wachukuu rika yako. Na hii kazi niko na experience sahi 18 years nikifanya hii kazi. So unataka nikufanyie namna ama unataka mimi nikufanyie mtihani? Unataka usaidizi wa aina gani?
Usaidizi tu nianze nirudi tu normal, nianze kukumbuka vitu tu tunaongelelea ama kitu tu nasoma. Ama kaa uko na usaidizi unaweza nifanya tu nipite.
Unasahau vitu ama unaogopa mtihani?
Mi siogopi mtihani, kusahau nasahau, hadi nakaanga kitu kaa 5 minutes hivi, naweza lala niamke asubuhi nijipate tena nimesahau kaa nililala.
Na unajua kuna kusahau na kuogopa. Wewe ikifika siku ya mtihani, siku za kusoma unaenda vizuri. Ikifika siku ya mtihani hauendi shule, unangoja upigiwe simu uitwe kuja ndio uende.
Anasahau kenye alisoma.
Ni kusahau ama ni kuogopa?
Ah,
Unaogopa mtihani, kitu ya kwanza, kitu ya pili unasahau.
eh,
Unaogopa hata form 4 ulikuwa unaogopa ogopa pia.
ah,
Ukisikia mtihani unaogopa sana.
hapana.
Unakuanga hujajitayarisha vizuri.
Mimi najitayarishanga vizuri sana.
Kitu kingine hiyo nimejua, shajua mahali shida iko.
Kitu ingine.
Yenye unataka nikusaidie nikiwa hapa, niko live. Hata kama kuna kitu mbaya we sema. Afadhali mtu acheke pale lakini usaidike. Usifiche, mficha uchi hasai. Ukificha uchi utasaa kweli?
Sa shida ingine ni
Ni kucheka cheka shida ingine.
Hiyo si shida.
ni kucheka cheka tu
Sema tu shida, hiyo si shida.
Hiyo si shida.
ama
Kuna vitu anakuficha.
Hiyo ni vitu
Kuna vitu anakuficha ficha, si ndio?
kuwa tu serious useme daktari hii na kuna kitu unaficha na mimi nitaisema hapa.
Iseme tu kama imekata.
sema tu kama unaijua.
Niseme, juu wewe umekataa kuisema.
Hebu ichambue, hebu iseme.
Hii kusahau sahau ni ile uko na pepo hii ya Embarambamba. Unajua Embarambamba anafanya nini?
Ah, Embarambamba namjua. Hadi Embarambamba tulikuwa tunacheza hide and seek na yeye. Eh,
Na si hide and seek, upande yako ni tofauti sana. Wewe unakimbia usiku my friend, unakimbia usiku. Night runner. Hiyo ni hide and seek.
si hide and seek lakini night runner si ni
Ni kupenda kwako.
Hide and seek ni kitu inafanywa mchana kama Embarambamba.
kukimbia tu.
Lakini si mchawi.
Wewe unafanya hide and seek usiku. Hiyo ni nini John kama ni wewe?
Juu unajua Night runner si mchawi. Ama
Si mchawi lakini ni pepo tu. Kimbia, kimbia usiku kabisa.
unakimbia usiku
Kukimbia usiku.
Nakimbianga.
Umejua jua kidogo.
Inaanzanga saa ngapi?
Kitu saa 6 hapo.
saa 6 ya usiku.
Ilianza kitambo.
Ah, ni juzi tu after hiyo shida ya kusahau sahau imeanza.
Ukificha sitakusaidia. Na hiyo kitu si uchawi lakini ukipatikana mtu akimbiange bure, unakimbia unasikia unaanza kuinama inama kwa mlango ya wenyewe hivi. Mtu akikutunga huko nyuma my friend, sitakuwa ni mbaya.
Anagonga milango kum kum. Unasukuma milango.
Ama uko sawa? Iko sawa kabisa.
Ya kukimbia usiku.
Hiyo ni talent.
Niondoe ama uko sawa?
Ama ni talent.
Ondoa ondoa hiyo kitu ya kukimbia usiku basi.
Sasa unaficha. Ingine iko.
Eh,
Ukificha sikusaidii na mimi nakuacha hivi. Utakuja kupata shida kubwa sana.
ingine tena si unaweza taja tu.
Unajua tunaangalia mizizi mahali inatokea. Siendangi tu direct kwa shida. Lazima niangalie sababu gani inafanya wewe unafanya hivi.
Sawa. Sawa. Unaweza niambia hiyo shida ingine.
Kitu kingine
Unaweza sema tu na naweza kuambia kama ni ukweli ama ni uongo.
unaogopa kusema sasa. Unataka nikuchambue one by one.
Eh, sawa chambua.
Uko kwa lab unajua. Uko kwa lab. Nianze kukuchambua.
Bado tu.
Kitu ya kwanza hiyo ya kwanza. Naenda kuiondoa. Si kitu mzuri by the way. Kijana mdogo kama hiyo vitu inakuanga ni wazee wakimbie. Wewe bado kijana mdogo. Uko university unakimbia. Hata university ni boarding.
Siishi ndani ya hostels.
Ni boarding ama ni day scholar?
Ameishi nje.
Naishi nje.
Oh, ndio maana ungekuwa kwa hapo ndani watu waseme sasa tumekamata Night runner ndio huyu. Usimamishwe mbele ya campus mzima. Utafeel aje kwa roho? So unasikia mtu hata ameacha school fees kwa shule ameenda nyumbani. Huwezi kuwa na amani.
Eh.
Ni kitu mbaya sana inafaa iondolewe. Nilikuwa nimeiona ndio maana nilikwambia unitumie picha yako nifanye scanning. Hiyo inaenda kuisha leo hii. Hii inapatikana huku kwenu. Shika hii.
Inapatikana.
Hiyo utaenda uweke kwa mboga. Kata kata kwa mboga ikiwa mbichi hivyo. Mboga ikishapikwa kata kata ama ukonge konge na mawe, weka kwa mboga kula. Inaisha. Hakuna siku utakimbia kimbia tena ovyo ovyo.
Huwezi jipaka ama?
Kuna kuchipaka, fuata masharti.
Anakupanga.
Mimi nakupanga vile inafaa ufanye.
Haya, anataka kukupanga.
Ama umeshajipanga nirudi nayo.
Hapana. Si hivyo.
Nirudi nayo.
Au usirudi nayo.
Uko tayari?
Niko tayari.
Weka kwa mfuko hiyo utaenda nayo hiyo.
Sawa.
Utaniambia. Upande ya kusahau sahau na kukimbia usiku inaletwa na hiyo nini? Huwezi kuwa tumekimbia usiku yote alafu mtihani hiyo siku inafaa uende ufanye mtihani uende. Lazima utaogopa.
Eh.
Unakumbuka mahali inafaa uende ukimbie hiyo jioni. Badala uchase unaanza kuchora milango, unajua mtu anajipanganga kazi yenye unaenda kufanya. So hiyo itakusaidia.
Kitu kingine ambaye inakusumbua my friend, uko na hasira mingi sana. Hasira mingi si mzuri. Hata juzi naona imefanya umekosana na girlfriend yako.
Mi
Unaanza kumuuliza maswali ya kliniki.
nikawa nitaki. Nikawa nitaki.
Wewe ndio uko na hasira, hutaki kumsikiza. Ukimwambia afike kwako saa 8 ya mchana umunyorosha, akichelewa hata na dakika 5 unamwambia rudi tu mahali umetoka. Hutaki explanation.
Sitakangi. Sitakangi explanation.
Hutaki kupoteza hata 1 minute. Na wewe mwenyewe umewaste 24 hours ukikimbia.
Usiku saa 6 ya usiku.
Mbona sikuje hiyo time yenye nimemwambia, cause hiyo time ingine unapata nimepumzika.
Ama wewe pia unakuwanga na timing juu, lakini wewe una keep time.
Nishike hivi kidogo.
Najua una keep time sana. Kwa sababu timing yako inafaa ufunge kukimbia saa ngapi kama ni umeenda hiyo kazi yako ya kukimbia.
Kitu saa 11 hapo.
Si unaona una keep time sana. Mbona usikimbie mpaka kupambasuke?
Si utapatikana.
Utapata juu sasa unaona unafanya kitu yenye si sawa. Lakini umekubali, nitakusaidia my friend.
Sawa.
Ndio ufanye vile nimekuambia. Hiyo ni dawa, hata kama uko na rafiki yako maybe mnajuana, mpatie kidogo.
Mwenye tunakimbia na yeye.
Sawa sawa.
Sawa.
Kitu kingine, hiyo ya hasira hiyo najua mahali inatoka, hiyo naenda kukusaidia hapa hapa.
Sawa.
Iishe mzuri, umalize shule vizuri, mambo ya kusahau inaenda kuisha. Hiyo ni ya kukimbia na kusahau sahau mara moja. Alafu hiyo ya hasira, hiyo iko kwa gari naenda kukupatia saa hii. Kitu kingine ungependa nikufanyie?
Asa sasa umesha suluhisha hii ya kusahau sahau.
Ya kusahau iko sawa.
Saa mi ni kupita tu mtihani, mi niko tu na masup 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 kadhaa.
We ni mtu uko chopi, chop chop. We ni chop chop, unaenda kupita. Sawa.
Hivyo saa ni hivyo.
Hiyo mtihani unaenda kupita vizuri sana. Na utagraduate first class. Unajua kuna first class, second class na wale wameanguka.
Aha.
Wale nafaa warudie.
Sasa ndio huyu mimi sasa nastahili nirudie.
Na ukisha faulu, naona ukisha faulu, acha nikuibie siri.
Aha. Aha.
Hii akili uko nayo si ya kwenu, ni ya kwa wajomba. Naona hii uchopi chopi uko nayo yenye imefanya mpaka umeenda university tu kimchezo mchezo. Imagine unakimbia usiku na unaenda kupita mtihani. Ni akili ya kwa wajomba. So nataka kukuibia siri ya kufaulu kwa maisha. Ukisha graduate, tafuta sukari na blanketi pelekea mjomba.
Sawa.
Kuna mjomba yenye umefuata akili yake. Sawa sawa. We mwenyewe unajua ule mjomba mwenye mnajuana mnapendana na yeye huyo.
Sasa naweza jua ni nani. Eh.
Nunua blanketi, nunua sukari, mpelekee.
Aha.
Akubariki sasa hiyo akili sasa iingie kwako rasmi.
Basi.
My friend, utakuwa Matiang'i wa kesho.
Sawa sawa, asante.
Aeke lami.
Na niko serious.
Aeke lami. Hapa si kuna lami hapa by the way, si Matiang'i ameweka hii lami.
Utakuja kwa
Matiang'i amesaidia by the way.
Unataka ufuatilie kijana, utakuja kuniambia John.
Kuna lami yake iko hapa ya Matiang'i. Matiang'i na amesaidia by the way.
Utakuja kuwa Matiang'i wa pili kwa hii area, na mimi nakuambia kama mtu.
Tunamshukuru sana Matiang'i sasa hii.
Sio mimi naongea, ni Mtambe naongea. Na hii kazi nakwambia nimeifanya over 18 years sahi. Sawa sawa. Ukisha graduate tu ha. Usingoje uambiwe ati sijui nini ama akuombe. Akikuomba bahati imeenda. Peleka na wewe mwenyewe kabla hajatamka ati sijui nini nini. Nunua sukari. Na sio sukari ati nusu ama quarter. Tafuta sukari mzuri my friend, hata kama ni kilo 10. Inaweza kushinda. Kiswahili kilo 10 hata ni 1000.
Hata gunia.
1000 blanketi tena 1000. Nunua, pelekea mjo. Mwambie mjomba ndio hii.
Chomba. Ango. Chomba ni ango.
Ango, ango. Utakuja kuniambia. Na namba ya John na yangu usifute.
Sawa. Na uko unanipigia sawa?
Sawa.
Sawa.
Kitu kingine.
Oh, bado hujamaliza daktari.
Ako na mambo mengi. Hii kijana ni mtu wa maana sana. Hata naweza ahirisha mahali naenda sahi, lakini hakikishe uko salama.
Msaidie. Si mnaweza kaa tu hapo bado msaidie kama mambo ni mingi.
Kitu kingine, kuna ingine siwezi sema hapa, unaweza kunikasirikia. Hiyo tutaongea kando
Mweke
Tutaongea kando.
kama watu wazima.
kando msaidie. Mweke huko kando msaidie. Kijana anahitaji kusaidiwa. Na vile mnaona hapo daktari amebidi amweke kando aweze kuzungumza.
Ameweza kumsaidia, so wewe msaidie tu daktari. Msaidie tu. Wanamsaidia. So nazidi kumsaidia kweli kweli. Watu wangu, acha tu subscribe. Make sure subscribe. Na kawaida yetu ni kama kawaida.